Kutoka 33 mstari wa 19 mpaka 22. Tunamalizia na Mathayo 17 mstari wa 2 na wa 3.
Tunaleta usomi katika jina la Yesu.
Amen.
Tunaleta usomi katika jina la Yesu.
Amen.
Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako,
Mungu iko nasema na Musa, ndiyo.
nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
20. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi.
Ndiyo.
Bwana akasema, tazama, hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba.
Ndiyo. Ndiyo.
Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba
Ufa, yani katika shimo ya ile mwamba. Ndiyo.
na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita.
Ndiyo.
23. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana.
Lakini
Amen. Mathayo 17:2 na 3 yake. Biblia inasema hivi, tunaleta usomi kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Na tazama, wakatokea na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Ndiyo. Anzia kumbili.
2. Akageuka sura yake
Akageuka sura yake.
mbele yao,
Yesu akageuka sura mbele ya wanafunzi wake.
uso wake ukang'aa kama jua,
Uso wa Yesu ukang'aa kama jua.
mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Ndiyo.
Na tazama, wakatokea na Musa na Eliya wakizungumza naye. Amen.
Amen. Nataka nifundishe juu ya majibu ya Mungu. Majibu ya Mungu. Mungu akipana ahadi ni sherti aitimize. Lakini pia mtu akiomba Mungu, Mungu hasiki yake tu, lakini Mungu anajibiaka pia maombi ya kila anayemwomba. Alisema Yesu, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Katika hali ya kufundisha, Yesu siku moja akaambia wanafunzi wake, chochote mtakachokiomba kwa jina langu Baba atawapatia. Siku nyingine akawafundisha akawaambia, msiyasumbukie mavazi, wala mtakula nini, mtavaa nini. Baba yenu aliye juu mbinguni anajua haja ya mioyo yenu. Sababu mtoto hawezi omba baba mkate, baba akampe jiwe, wala aombe baba samaki, baba ampatie nyoka. Inamaanisha chochote mtu anaomba Mungu, Mungu anajibiaka na anampatia kile kile. Vitu tano utafanya katika maombi yako ili ijibiwe na Mungu. Cha kwanza ni kuomba na imani. Hata kama mtu angeomba na hana imani, kama mwenye iko naomba anaweza mpatia, hawezi ishi majibu ya maombi anayoyaomba. Zaidi imani inakuwa kubwa, zaidi utendaji unakuwa mwingi sana. Alisema Yesu, Mbegu ya haradani, mtahamisha milima kuiambia mlima hama, na mlima itawatii. Yaani hata imani inaonekana kuwa ndogo ikiingia tu ndani ya moyo ya mtu, anapoomba Mungu anajibia. Faiblesse ya Mungu mbele ya mtu ni saa mtu iko na imani. Ninarudilia, Mungu huwa mdhaifu kwa masemi ya mwanadamu kama mwanadamu anayasema na imani. Imani inaweza kusukuma mtu afanye vitu ambavyo watu hawajawahi fikiria, kwa kusema tu inafanyika. Yaani imani ni kitu ya kwanza, njia ya kwanza inasababisha Mungu alete majibu yake kwa maombi yetu. Naomba Mungu akupatie imani na ikomalishe ndani yako kwa jina la Yesu. Imani haionake problem. Problem ikisimama, mtu wa imani haone tatizo, lakini anaona ukubwa wa Mungu ambaye anataka ita mbele ya tatizo. Imani haiko kukua na uhakika ya mambo yenye iko tayari, ni kuwa na uhakika ya mambo ambayo bado hayajaonekana na hayajatarajia. Wewe unaitarajia pale Mungu anaileta kwa maisha. Kitu ya pili naacha maombi kuwe na nguvu ni kuomba mzuri. Neno la Mungu linasema tunaomba hatujibiliwe ni sababu tunaomba vibaya. Yaani kuna maombi mazuri na maombi mabaya. Nataka nikutosha mo confusion. Inawezekana mtu afanye siku 3 ya mafungo na aliomba, lakini Mungu hakusikia na Mungu hakuona kama iko naomba. Juu yote yenye aliomba, aliomba mubaya. Kuomba mubaya ni wakati gani na kuomba mzuri ni wakati gani? Kuomba mubaya ni wakati yenye unaweza sema vya mingi lakini havina maana. Unasema vya mingi lakini haviko mkichwa. Hapa nitazungumza. Mungu hajibie juu tumesema, lakini Mungu anajibia juu ameona vile tunasema viko mkichwa yetu. Hauwezi ambia Mungu nipatie ndoa na mkichwa wako hamuna picha ya ndoa yenye uko naomba Mungu. Mungu yeye haonake kinywa, anaonaka kenye kiko mkichwa. Mungu nipatie nyumba, anaona kinywa imeomba nyumba. Eske ndani yake ile nyumba alishaitengeneza? Sijui kama unanielewa. Ukitia mumbuti hapa, mkongomani na mzungu hapa, wote baombe nyumba, wote batasema neno moja, Baba tupatie nyumba. Mungu atawapatia nyumba tatu zinazifanana. Mumbuti Mungu anampatia nyumba ya manyasi. Mkongomani Mungu anampatia nyumba swate ya materio, lakini mzungu Mungu anampatia building. Wote waliomba nyumba, lakini sasa tashuhudia. Mumbuti atasema Bwana sifiwe, nashukuru Mungu alinipatia nyumba. Sasa tunaona nyumba ya Mumbuti, tunasema pepo ya mauti ile siwezi kamata ile nyumba. Yeye anashukuru Mungu. Mungu amempatia Mumbuti nyumba ya nyasi, anampatia mwingine nyumba ya materio, mwingine anampatia nyumba ya gorofa kubwa. Ni nini? Mungu aliona neno ni moya nyumba, lakini mkichwa nyumba hazifanani. Ambia jirani, badilisha picha mkichwa wako njoo uombe mzuri. Baba, mimi nataka mwanaume waye. Kilema naye ni mwanaume, Kasa naye ni mwanaume, Kalicho naye ni mwanaume. Kuwa na vision mkichwa yako njoo uombe, Mungu atatimiza yenye uko na mulomba. Tunapatana? Ambia jirani, unawazaka nini? Maana muombaji mzuri ni mwenye ananurire kichwa yake na picha za mzuri.
Ukiwaza vya mubaya hautaombaka mzuri. Ukiwaza madogo utaomba mubaya. Lakini ukiwaza makubwa makubwa, natosha roho ya mediocrité maisha yako. Mungu atie utajiri mkichwa yako. Baba, nikutananishe na watu wakubwa, nifanye mtu, nikutananishe na watu ya maana. Nilisema zamani, kuomba Mungu akukutananishe na watu ya maana ni mubaya. Nikutananishe na watu wakubwa ni mubaya. Haiko maombi ile. Maombi ya bien, nifanye mtu mkubwa, nifanye mtu wa maana. Juu Mungu akikufanya wa maana, wa maana watakutafuta. Lakini kama uko wa ovyo ovyo, hata ukutanane na wa maana wataenda. Sijui kama tuko pamoja. Ambia jirani, jua omba. Na kuomba mzuri ni kutia picha za mzuri mkichwa. Anasema umfurahishe Mungu, atakupatia haja, atakupatia vyo unasema vyenye biko mu. Mpaka Biblia ilienda mbali nasema se ni kwa utele wa moyo njo kinywa nasema nini? Kama roho na yala njo kinywa itasema. Meba mingi banakuwa na maneno mingi mkinywa yenye haiko muro. Unapenda uende wapi? Baba nibebe Bulaya, utenda fanya nini Bulaya? Anza waza vyenye utenda fanya Bulaya, njoo uombe Mungu akubebe Bulaya. Pale njoo Mungu atakunyangula. Anakufikisha Bulaya, jua anajua hautaenda kwa maibobo kule, lakini utakuwa na vya kufanya Bulaya. Sijui kama mnanielewa. Niulize mtu mmoja, sasa Yusufu alilotaka vya kuinuliwa, alikuwa anaomba Mungu nini? Niinue baba, niinue, niinue. Mungu akaona Yusufu kichwa yake haiyakomala. Kumuinua ni kumkutanisha na bakubwa. Lakini mubaya ni mkutanishe na bakubwa na angali na akili za watoto. Njo Mungu akaitika Yusufu aingie mprison. Mule mprison Mungu akamletea ba prisonnier wawili benye balitoka kwa mfalme. Be balikuwa munyumba ya mfalme, mwenye analetea mfalme chakula na mwenye anamtiaka mvinyo muvere. Njo banalota Yusufu anabainterprete. Anatafsiri ndoto zao. Papa papa mmoja akakufa kaambia mwingine usinisahau. Unajua sasa Yusufu alimwambia simsahau ni nini? Niko huku sina ndugu, njaa itaniuia humu. Uko unaniletea kuchakula. Akili ya Yusufu inaishia bamkumbuke juu ya chakula. Me Mungu yakaona nikiacha huyu amkumbuke juu ya chakula, hata mkumbukaka juu ya vya maana. Omwa msahabu. Siku Farao atalota ndoto anakosa mtafsiri, njoo huyu amkumbuke. Kuna watu wengine Mungu anazuiza basi kutendee mema, juu anaona vile batakufanyizia havitakufikisha fasi. Omwe bakuime. Mungu akuletee njoo ba maana be batakuletea vitu yenye itakufanya wa maana. Tuko pamoja? Tunaomba mubaya, Mungu hatajibia maombi yenye hamuna intérêt yake. Kila maombi utaombaka Mungu, Mungu anaona hamuna intérêt, hamuna faida ya Mungu, Mungu hataitimizaka. Mungu nibariki juu niitikishe maadui yangu. Mungu anasema huyu hana akili. Kuitikisha maadui njoo niko na niomba nimubariki. Kama ulikuwa haujue, ubarikiwe usibarikiwe utakuwa tu na maadui. Usiambie Mungu akubariki juu itikishane, lakini ambia Mungu akubariki juu kuwe msaada kwa watu wengine. Kuna mtu ambaye akibarikiwa hatutamuonaka tena hapa. Mungu nibariki, kumbe muriko asema siku tu mimi nabarikiwa siko tena pale, bale habatakuwa wenzangu. Wanaona huyu siwezi bado. Meukiambia Mungu unipatie vitu ambavyo vitanifalia na vinitume nifalie watu wanaonizunguka. Mara moja Mungu anakupatia. Huko mtu akipata uongozi hapa hatutakoholaka tena. Mimi siko mwenzenu. Mbele sio ulikuwa hauyapanda, ulikuwa mwenzetu. Sio unapanda huko tena mwenzetu wae. Hamuonaka mtu anaenda tu Nairobi anarudia anabadilisha Kiswahili. Mlikuwa mjua na Kiswahili ya kawaida, tafadhalini Mimi si tena wa kiwangoni chenu. Mu miezi 2 ya Nairobi, Tanzania miezi 2 nacho nabadilisha Kiswahili. Suseme tu lugha unazoea hapa. Kisha wa vile Mungu nibebe mbali, hata kubeba mbali jana na muwe muko roho ya kujitia hivi. Na ukitaka Mungu akujibie mbio, njia ya tatu, usikuwe na kiburi muwe. Sema na mie kiburi. Mungu hana wakati ya kusikia hata maneno ya bakiburi. Munawaza shetani alifanya dhambi ngapi? Mshasikia shetani iko naomba Mungu? Mshasikia shetani anasema Baba, katika jina la Yesu naomba unisamee. Mungu akamuitikia kusamee. Juu ya kiburi Mungu alishaima shetani dernière chance ya kutubu. Yaani mwenye kiburi Mungu hana wakati ya kusikia maombi yake. Juu anasema anashindana na wenye kiburi. Kama Mungu atashindana na mwenye kiburi atasikiaka maombi yake wakati gani? Kiburi ni nini? Kiburi ni kujiona zaidi ya wengine. Mtu wa kiburi ni mwenye saiko katikati ya watu hawaone saa wenzake, anawaona saa vidudu, anawaona saa vitu. Kama alivala mzuri mtu anamkwaruza, unaona iko nafanya hivi. Maana mie niko uchafu. Hasa ungali navala nguo ya $10, mtu anakugusa na kunguta hivi. Siku tavala ya 100. Mtu wa kiburi saa wengine liko nacheza sasa gisi tumecheza hapa. Ase balivuta bangi, balilewa. Sisi hatujalewa. Mfalme Daudi alikuwa na vyote, lakini alipiga dansi mpaka efodi kamwanguka. Daudi anacheza mpaka manguo hata kama zote hazikuanguka, mekoti ya ufalme inaanguka. Unajua maana koti ya ufalme kuanguka? Maana ni kusema juu ya Mungu mimi naitika ufalme ipotee, juu akuwa mfalme wa wafalme. Kama tuko muwepo ya Mungu, sitaangalia sheri, ndapiga dance. Kama ni kuruka, ndaruka juu ya Yesu. Kiburi haitakubeba fasi. Kiburi taachako na unavimbia mtu mwenye atakuwa mlango yako ya mafanikio ya kesho. Acha oneana, acha zarawana, surtout munyumba ya Mungu, mkanisa. Kama ni kuabudu, unajisikia piga magoti, piga. Unajisikia kuruka, ruka. Unajisikia kulalamika, lalamika. Bakuite musazi wa Yesu, merci. Kuko watu huku nje wiko nalalamika na ni magonjwa. Sasa mimi nalalamika juu ya Yesu, haiko magonjwa, nimepona, niko civilize ndani ya Yesu, niko na kichaa ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani kama ni kucheza cheza. Papa, Biblia nasema hauta mtu hata rudia, niseme hai, hautarudia jinsi ulikuya muwepo ya au hakuna aliyekuja kwa Mungu akarudia kama alivyo. Wewe ulikuwa unakauka mkanisa na unarudia unakauka. Ulikuya hauna jasho, sifa zinafanyika, unachunga hakuna jasho na unarudia bila jasho. Maana unapinga Mungu. Hakuna aliyekuja kwa Bwana akarudi jinsi alivyo. Kama ulikia hauna jasho, rudia na jasho. Ile jasho watasema unanukiana, mekesho itageuka baraka. Sijui kama tuko pamoja. Na mzee wangu akasema siku moja, unakia na makuta muwepo ya Mungu, saa ya kutoa hautoe na unapenda urudie nazo. Ulikuja mbele ya Bwana na pesa, ziache urudi gisi ya ukukuya. Rudia vide. Mbingu uko umeweka hazina yenye kesho itakufungulia baraka. Sasa nimesema pesa, ona kimya bamoya. Kimya. Kitu ya ine yenye taacha maombi ijibiliwe Ni wakati yenye maombi yako haishie kwako tu. Muombaji haiko mwanajiombeaka, lakini muombaji ni mwenye anaombeaka wengine. Hata wanaokutesa ni mzuri kuwaombea. Alisema Yesu na biko namuua, uwasamee kwani hawajui. Wewe unasema bakufe. Alafu ile shairi inasema pendeni adui zenu. Kuna maadui ambao haupashe omba bakufe. Kuko maadui wengine ni kusema baba balete ba mingi. Zaburi anasema hivi, kaa kuume kwangu mpaka nitaweka adui zako wakanyagie. Sasa bakikufa utawakanyagia. Sawa na kutandikia maadui. Sawa unapanda maki kama banatia watu mbili hapa banabalalisha pamoja. Wewe wapandi, urefu yako inaongezeka. Kuko ushuhuda ya Mungu inakuya maisha yetu juu adui fulani alikuwa pale. Mungu anamtumia, yana waza atakutesa, kumbe ni njia ya Mungu juu wewe upande yulu sana. Na njia ya tano na njia kubwa sana ya Mungu kusikia ni maombi yenye natembea na neno la Mungu. Ukiomba kupitia neno la Mungu, Mungu ni mdhaifu mbele ya neno lake. Mpaka neno inaenda mbali, nasema anaheshimia neno lake kushinda nini yake. Mungu hana besoin umaîtriser verset, lakini iko na besoin umaîtriser neno yake. Hata useme katika kitabu kia Samuel, kuko Samueli wa kwanza na wa pili. Hata useme imeandikwa, Baba ndakuwa kichwa wala siko mkia. Salomo ndio alisema vile, haiko Salomo, ni Musa. Meju umesema tu ndakuwa kichwa, sitakuwa mkia. Ni neno ya Mungu. Mungu hatafuatana na vya nyuma. Mungu ataona ulisema vyenye yeye alisemaka, na anakuwa obligé afanye kwa maisha. Ambia jirani usibane maverse, lakini bana vyenye neno ya Mungu inasema. Neno la Mungu inasema na neno la Mungu liwe kwa wingi ndani. Habakusema na maverse za Mungu. Mungu ajue verse, Mungu anajua njoo neno lake. Verse ni wanadamu njoo balizitia. Mulikuwa hamjui. Verse ni wanadamu njoo balizitia. Ingelikuwa ni Mungu kama uko Biblia, kama Biblia zote zinakuwa sawa sawa. Kuko Biblia yenye ukisoma kitabu kwa mfano Mwanzo moya moya na ingine Mwanzo moya moya, binakuwa sawa vile kwa verse yenye iko ku Mwanzo moya moya, version moya, mwingine version inakuwa ni verse tatu. Sawa vile Louis Segond iko na Yoel sura 2 inaishia ku sura 2. Lakini huko ingine ma version sasa ni kuwaka na Vie Nouvelle ayo na iko na Joel chapitre 3 na kuendelea. Ile ni watu njo balibitia. Mungu hana besoin ya maverse. Mungu iko na besoin ya mwenye anasema neno yake. Ambia jirani, ishi neno ya Mungu. Ukiishi neno ya Mungu unaishi majibu ya maombi yote yenye unaomba. Ndio maana mimi napenda mwenye iko na neno la Mungu. Akipata problem anasema, Baba, hata adui anasimama, neno lako linasema hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya yoyote, kwa maana gongo lako na fimbo lako vinafanya nini? Saa adui anasimama anataka kupiga, unaambia Baba, ulisema hutaacha nishindwe mbele ya adui yangu. Mungu anasema ni kweli, ni neno yangu ile, anatimiza mara moja. Saba adui wanasimama mingi, unakumbuka mbona mimi nataanguka? Unakumbuka neno la Mungu linasema hata maadui wangesimama kushoto 1000 na kuume 10,000 habata kufikia yako. Mara moja Mungu anakuja na kunyangula. Munajua juu ya nini Mungu alifanya Gedeon akuwe vaillant? Malaika anakuya anaambia Gideon, shujaa tena mwenye nguvu. Gedeon anamwambia miza ile Mungu, mie siko shujaa.
Mungu akamwambia uende na zile nguvu zenye uko nazo. Gedeon akamwambia siko mubile. Iko wapi ishara bazazi yetu balituambia kaona fanyaka? Sasa Mungu alisikia ni kweli bie bazazi yao walisemaka binaandikiwa, maana upeti anasomaka vyenye Musa alibaandikia. Mungu akamwambia leo leo mimi nakupatia strategy. Njo Joshua akasimama, Gideon akasimama akasema bongo, hakuna, haiko wewe njo utanipa strategy. Mie njo kwanza nianze kupatia. Akaambia Mungu, mimi natia ngozi chini. Maombi yangu saa umande itashuka ilobanishe budongo isiguse ngozi. Mungu akaona maisha ni bana mneno yangu. Kesho asubuhi asubuhi Gedeon akakutana budongo yote na lobana, ngozi haina mai. Gedeon akasema haliishie pale. Mungu, kama ni kweli utatembea na mimi, ngozi njoo yale mai, udongo isipate mai. Kesho yake vile vile vikafanyika, ngozi toison. Mimi najiuliza Gedeon alitosha wapi maono yenye ifo ngozi ikauke juu udongo ilobana? Lakini wakati mwingine ifo ngozi yale mai juu udongo ikauke. Naona mtu mmoja ambaye alivuliwa manguo kumsalaba. Maana yeye alikosa juu mie na wewe tuvale. Maji ni picha, umande ni picha ya Roho Mtakatifu. Yesu alikuya wakati iko kumsalaba, gisi enjo ile ngozi ya Gideoni ilibidi wamtobole damu na maji itoke, yeye akauke, lakini budongo ilobana ipate nguvu za Roho Mtakatifu. Juu wanadamu tumetoka katika mavumbi ya udongo. Kama unatembea na neno ya Mungu, hakuna kiotombaka Mungu akuime. Ambia jirani, ishi neno ya Mungu. Neno ya Mungu itakupeleka mbali sana. Wengi tumeshindwa ni sababu tunatembea na maneno ya watu. Kama niko nateseka ni juu fulana ni laini yaka. Ukiishi na neno ya Mungu hakuna laana itakamata maneno yako. Hakuna laana itakamata jina yako. Hakuna laana itakamata maisha yako. Wewe unaweza jitabiria, mie siko mlainiwa, mimi ni mubarikiwa. Kila mwenye amebarikiwa hakuna mwanaweza mlaani. Neno ya Mungu inasema vile, hakuna anayeweza kulaani alichokibariki Mungu. Balaamu alitaka balaani Israeli. Anafika bamemulipa makuta, bamemulipa rusha juu apate kulaani Israeli. Akaenda bien sana karibia, anataka laani. Maneno ya laani kageuka baraka. Ye mkichwa iko sema Israel, mkichwa anaweza amesema mulainiwe. Me Mungu anageuza laana anasema mubarikiwe. Juu ya nini? Juu hawezi itika mwenye Mungu alishabariki mwanadamu amulaani. Hakuna mwenye atakulaani na uko wa Mungu kwa jina la Yesu. Sijue nani alifunga maisha yako, akuwe tate o wa mjamaa, ile laana ikuache, ikuache, ikuache. Sema na mie laana iniache. Hauko mwenye watu wanasemaka huko. Wewe uko mwenye neno la Mungu linasema huko. Neno ya Mungu inasema huko kichwa hauko mkia. Uko wa yulu hauko wa chini, uko wa kwanza hauko wa mwisho. Kila mwenye balitia mwisho toka nyuma uende juu kwa jina la Yesu. Ile ilikuwa introduction, sasa niingie mafundisho. Ambia jirani vinaanza sasa. Hakuna jibu bila swali. Juu upate jibu manake question ilikuwa. Dunia haiishi kwa bahati nasibu. Kama dunia inaendelea ni juu ya maswali zenye ziko mdunia. Mwenye alitengeneza mikrofoni alijiulizaka. Sasa alijiswali akatafuta jibu na akaipata akatengeneza mikrofoni. Sasa ukitaka kuwa maskini, ishi bila question. Mungu hatabariki mwenye hajiulizake. Mungu atabariki mwenye anajiulizaka. Probleme na kufikia usile, lakini ujiulize juu ya nini inanifikia. Sasa Mungu anasikia juu ya nini maana Iko nataka ajue, jibu inakuya. Dadangu, hata garson anakupenda, usimuitike na haujajua juu ya nini alikupenda. So utauliza sababu, jibu inakuya na utaishi mzuri. Sema na mie mtumishi wa Mungu Musa. Rudilia, mtumishi wa Mungu Musa. Hapajawahi kuwa nabii kama Musa isipokuwa Yesu. Narudilia, hapajawahi kuwa nabii katika Biblia kama Musa isipokuwa Yesu. Musa alipewa jina zote za heshima. Anaitwa Mungu. Musa anaitiwa Mungu. Tena Mungu yeye pekee ndio akamuita Mungu. Mtu mwana anasema maraba dokta anaharibisha vitu. Tuchukulie Biblia Kutoka 7:1.
Nous lisons en français.
Ingine version ile.
L'Éternel dit à Moïse, je t'ai établi Dieu devant Pharaon.
Ndio. Mwenye ndio, ingine français. Ndio. Oui. Ndio. Vois. Je t'ai établi Dieu. Make nimekushimika ukuwe Mungu. Tena ule Mungu haiko mdogo, haiko saa mwenye Daudi alitushusha. Daudi mzaburi 40, tafadhali 82. Yana tuminimizia, anasema niliwatazama, niliwafanya kuwa Mungu. Kiba Mungu wadogo. Lakini mnakufa kama wanadamu. Hasa hapa Mungu anafanya Musa Mungu. Hapana Mungu mdogo, Mungu mkubwa. Hamsikie? Mu majuscule. Or jina ya Mungu majuscule iko reserve tu ku Mungu muumbaji. Lakini Mungu akajinyang'anya, anasema mimi nakufanya wewe hivi. Mnanisikia? Ule ni mwenzetu ule. Na kufanya kuwa Mungu. Kisha ukiendelea ana exaggerate, anasema mbele ya Farao au kwa Farao na Haruni ndugu yako anakuwa nabii wako. Juu Mungu ifaa kuwe na manabii. Njoo Musa telma alikuwa na kigugumizi, alikuwa hasemaki. Mwatamsemea ni nabii wake Haruni. Musa alitokaka Misri, alikimbia. Sana rudia. Discussion inaanza na Musa na Farao. Farao, Musa unakia fa nini? Musa no, Farao anaona Musa iko kimya. Njoo Haruni anamwambia Musa hakuete na Musa alishakuwa Mungu. Ah. Njoo Farao, Mungu na mimi huku Egypte bananiita Mungu mdogo. Sasa yeye haiko Mungu mdogo. Yeye ni Mungu mkubwa. Farao asemwachi ile mizaa. Anioneshe kama ni Mungu. Musa akatwala fimbo alikuwa nayo, akaitupa chini. Ikageuka nyoka. Farao ase, njoo nguvu ya Mungu yake hii ya kugeuza mafimbo nyoka. Farao akaita bafumu yake yote, semufanye hii miujiza. Bafumu bakatwala fimbo zao bakatupa chini, nazo zikageuka manyoka. Musa kaona juu Farao asijilinganishe na mimi. Fimbo ya Musa ikameza zote za Farao na haikuzitapikaka mpaka leo. Manake nini? Msisahau kama alama ya Misri, nguvu ya Misri ilikuwa munyoka. Kwa hiyo wanafuata kama filamu za Wamisri, unaona hapa hata kuma kurone zao hapa kulikuwa cobra. Si mnaona ile totem, ile emblem, ile chapa ndio ilikuwa chapa ya nguvu ya Misri. Me Musa sana tupa yake nageuka nyoka, bafumu ya Farao nao banageuza vile na Farao. Ya Musa na meza make ni kusema nguvu za Musa zinameza nguvu za Misri. Wakati utasimama mbele ya adui, Mungu akupatie kapasite ya kumaliza nguvu za adui. Mulozi akuye na ulozi yake, lakini Mungu wako akuwe zaidi ya ulozi yenye naweza simama. Musa hakuitwa tu Mungu.
Musa aliitwa hata mfalme. Kumbukumbu la Torati 34 inazungumzia. Aseme mpaka hapajawahi kuwa nabii kama Musa. Lakini huyu Musa, munisikie bien, alifanya miujiza 6 na mai. Yesu yeye alifanyaka tu miujiza 2 na mai. Lakini Musa alifanya miujiza 6 na mai. Yesu yeye miujiza yake 2 na mai ni nini? Ni ya kuzidisha, kugeuza maji kuwa divai. Na ya pili ni kutembea yulu ya bahari. Njoo za Yesu zile. Hata kama alijiita maji ya uzima, nile ni kiroho. Me Musa yeye alifanya miujiza 6 na mai. Muujiza ya kwanza inaanza butoto yake na iko na miezi 3. Kutoka sura 2. Farao anaamuru bauwe watoto yote wanaume watazaliwa. Mamake na Musa alikuwa anaitiwa Yokebedi. Sana zala Musa akamficha miezi 3. Sasa aliona hawezi mficha tena, akamtia ndani ya kikapo, akamtia yulu ya mai. Pali Musa akufie kwenye liko na titia watoto wengine wanakufa. Musa yakaponyokea pale. Haiko ishara ile. Anaanza experience ya mai baze. Musa angali mtoto anaponyokea yulu ya mai. Mungu ni mkubwa. Musa lilia yulu ya mai mutoto. Mai ilisikia sauti yake. Hakuna mtu alisikia sauti yake. Ile siku fie wa Farao anatoka kunyumba anaenda nawia kumuto wa Nili. Swali yangu ni hii, mumwabo mulikosa piscine? Si ni bafalme, hamwezi kosa piscine. Kama abangekuwa na piscine, mwabo mungekosa douche. Me ile siku akatoka kunyumba juu aende nawia kumutoni. Kumbe haende nao, Mungu njoo anamkosesha amani, juu aende logota mwenye atakuwa shujaa wa kesho. Hata mauti ikutafute ae, kama uko na hitma yenye Mungu atafanya na wewe, hakuna kekitakuwaka. Na Mungu anaprepare Musa mubutoto hakufie yulu ya mai, juu siku moya avukishake watu mbele ya mai. Mubutoto kama Musa lilia yulu ya mai, mai ikajua sauti yake mbele ya bahari ya Shamu. Israeli balilia, Musa yeye hakulia. Alijua kama Mungu aliniponeshaka yulu ya mai, mbele ya mai sitakufa na aba, na mimi ndabapasulia njia. Mungu akikushindia jaribu, maana utakuwaka njia ya ushindi kwa bebatapitia ile ile jaribu. Tuko pamoja? Ishara ya pili ya Musa na mai ni pigo yenye alipigaka Misri. Akageuza mai ya Misri yote kakuwa damu. Parmi pigo 10 aligeuza maji kuwa damu. Ujiulize, unataka kunywa mai, we adui ya Musa unataka kunywa, unaitia mkopo. Unataka kunywa nageuka damu ishaanza nuka. Mungu akufanyishe vitu vya vitakosesha adui zako amani. Mpaka bakose bataishia wapi? Bajiplie mbele yako. Muujiza ya tatu ya Musa na mai ni mbele ya bahari ya Shamu. Mbele ya bahari ya Shamu. Kutoka 14 na 15 na. Kwanza 14. Mungu anaambia Musa, ambia Israeli banyamanze kimya, baone vile ndabapigania na baendelee mbele. Musa yeye akasimama, wa Misri munao waona, hamutawaona tena. Musa kanyorosha fimbo yule ya mai, mai kafunguka. Si ishara ile ya tatu. Sasa banavuka, banamaliza imba, banafanya sifa. Bakafanya siku 3 ya kutembea mjangwa. Bakasikia kiu ya mai. Bakafika fasi mwa mudesert ya Shuri. Kufika pale bakafika fasi kwenye mai iko uchungu. Kutoka 15 22 mpaka 25. Mai iko uchungu, bakamwambia Musa, tunataka kufa na kiu. Ulitutosha Misri juu tukufie mjangwa na kiu. Musa kaita Mungu. Mungu akamwambia, twala kamuti pale, katupe mumai. Mai ikwe utamu. Maana Musa mwenzetu vyenye ni vya uchungu kwa wengine, anaweza vigeuza vya utamu.
Bie haviwezi kuliwa, yeye anavigeuza vikuliwa. Mai ya uchungu ikageuka maji matamu. Ishara ya ine ile ya Musa. Ishara ya tano ya Musa na mai, wao wanatoka tu pale, banafika Elimu, kutoka Elimu banaendelea, banafika Refidim. Wakati wanafika Refidim, Kutoka 17, Mungu anawatia mwepreve tena, wanasikia kiu. Musa, tupatie mai, mai njo mai. Mungu akaambia Musa, sema na mwamba. Musa akapiga mwamba, mai katoka. Musa anapiga mwamba. Unaona, hii ni muujiza ya nguvu, tena iko vigumu kuieleza. Mwamba ni lijiwe ya kabambi, kisha fimbo inapasula lijiwe. Unaona kama havieleweki. Ukipiga fimbo kulijiwe, si fimbo nje itavunjika. Pali fimbo ivunjike, fimbo ikapasula mwamba na mai katoka. Kisha sasa nikienda mbali sana, Paulo anaonesha katika Wakorinto wa kwanza sura 10. Paulo anaonesha kama ile mwamba ingelipasukaka ni Yesu. Aseme mwamba ingelipasuka ni Yesu, ingelikuwa ile mwamba ilikuwa inasindikiza Israeli. Maana mwaliuwaka Yesu wa kwanza ni Musa. Mimi nasema uongo? Biblia inasema ile mwamba ni Yesu. Na sa Musa naipige na pasuka. Maana Musa kaua Yesu mu Ancien Testament. Juu taifa bapate mai ya kunywa. Maana Yesu hakuanzia mu Nouveau Testament. Yesu alianza depuis zamani. Niongee nisiongee? Yesu hakuanzia mu Agano Jipya. Tangu zamani, kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa, Yesu alikuwa. Petro wa kwanza 1:19 inasema hatukuokolewa kwa damu ama kwa wazazi, sababu lakini anasema tumekombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo ambaye ameonekana kama mwana kondoo aliyewekwa kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa. Yesu niongee nisiongee bandugu, ni ya kuchanganyikisha. Munajua kama muufunuo habayawahi abudu Yesu mwenye alitobolewa, lakini wanamwabudu Yesu aliyechinjwa. Ona kimya sasa. Alichinjwa. Basi balimchinja kumsalaba. Mnajua maana ya kuchinja? Ni kutwala kisu, mpanga, mnakata kichwa. Balikata Yesu kichwa. Balimtobola njo na misumari na bakamchomeka mkuki, njo vile Biblia inasema. Lakini ufunuo habaabudu Yesu mwenye alitobolewa kumsalaba. Banaabudu Yesu aliyechinjwa kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa. Ase dunia haiyakuwa, lakini Yesu alishachinjiwa. Manake nini? Shetani hata unaangusha Adamu muzambi, Yesu alishakufa juu ya zambi ya Adamu. Hata probleme nafikia Adamu, solution ya probleme yake ilishaka kuwa zamani. Niko naambia mtu mwa probleme kwa kufikia, lakini solution ya ile probleme ilitanguliaka probleme. Hata Goliath asimame, Daudi ndio solution yake. Mungu alishatayarisha Daudi mpori. Hata Goliath ataogopesha, saa Daudi atafika atamaliza problem. Niko naambia mtu mwa, ukiona probleme ikumbushe kama solution iko depuis zamani. Ile solution itokee leo kwa jina la Yesu. Musa alifanya vitu ya ajabu sana. Na ishara ya sita sasa, mnaona kama ile ya kupiga mwamba ni ishara ya tano ya mai, ya sita ya mai iko mu Hesabu 20. Malheureusement njo ishara yenye ilikondane Musa ile, njo ole. Hesabu 20 inaonesha Israeli banafika Meriba, tena bakasikia kiu, bakaambia Musa tupatie mai ya kunywa. Mungu akaambia Musa, hii taifa Gisi wanakusumbua, piga mwamba limoya. Musa mubisirani akapiga mwamba mara pili. Mungu alimhurumia yako ya kwanza, Mungu alimwambia aseme na mwamba, yakapiga mwamba, Mungu akameza. Mei ya pili, sasa Mungu anamwambia piga limoya, yakapiga mara pili na hasira. Mungu akamwambia gisi unapiga mara pili, panda kumulima wa Nebo nikuoneshe Kanana ile, lakini hautaingia ndani. Tuko pamoja? Ngwani waoneshe vitu ya ajabu ya Musa alifanya juu tufikie kumajibu na tumalizie pale. Musa siku moya anakonseye Mungu, japo tunajua Mungu hakuena konseye. Musa kashauria Mungu na Mungu akasikia. Japo tunajua Mungu hana mshauri. Leo mimi nataka kuonesha mshauri yake na Mungu ni Musa. Utaenda soma Kutoka 34 mwanzo pale kumwanzo kushuka. Musa, Mungu anamwambia taifa yenye ulitosha Misri bameniacha mie, bamenisahau, balishaanza abudu kule ndama. Mungu anaambia Musa, niache niwaue wote, nianze kizazi mpya na wewe. Musa akaambia Mungu, vraiment Mungu, wenye batasikia ulibatosha Misri ukabafukisha bahari ya Shamu, juu bauye mujangwa, batasema uko ae. Ile ni hekima, ngwa mimi ni tafsiri. Maana Musa anatambia Mungu, ukiwaua watu watasema haukuwa na akili. Juu haiwezekane utumikishe nguvu zako juu utoshe watu kwe baliteseka juu uende baua. Haiwezekane. Mungu yeye pekee akaelewa akasema Musa ametumia hekima, hataki ni chamba, mimi ananishauria. Mungu akasikia shauri ya Musa. Kisha bali bafundisha mubaya asemu we balitoka Misri ni Joshua na Caleb tu njo baliingiaka Kanana. Obongo yako. Nyebo ba mingi hapa mko na maandiko munyeke be balitokaka Misri, be balifikaka tu be balikuwa batiifu ni Joshua na Caleb njo benye tu baliingia Kanana. Niwapatie andiko niwaoneshe kama iko tu Joshua na Caleb. Tusomee Joshua sura 5. Na bazee balingi. Kitu kwanza mwamuelewe, benye abakuingiaka Kanana, be Mungu aliuwaka ni basoda be balikuwa na jirebele. Batu yote abakuwa basoda, banamuke baliingia ba mingi bazee. Mungu hawezi uwa kizazi yote ya bazee kisha ache bajene bajiongoze bo peke. Il faut kuwe bazee watatembea na vijana. Tusomee kuanzia mstari ya 4.
Yoshua, kitabu cha Yoshua
5 kuanzia 4.
5:4 tunasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo. Amen.
Na sababu ya Yoshua kutahiri ni hii: watu wote waliotoka Misri
Musikie. Watu wote waliotoka Misri
waliokuwa waume, hao watu waume wote waendao vitani walikufa katika bara njiani.
waume, musikie bien. Achia pale. Watu wote waliotoka baye banamuke banaume bafanya nini?
Misri, wanaume waendao vitani.
Bote njo banendaka muvita.
Hapana,
Njo be balikufia mujangwa. Make bapiganaji bote balitokaka Misri bakabarekrite mu desert juu bapigane juu ya moyo wao mgumu, njo be balikufa. Memwe hakukuwa soda civile aliingia. Ba mama baliingia.
balingi batoto.
Batoto baliingia. Ni mie ni Biblia. Mbona mnakuwa kimya? Nimesema bongo? Bo, bamesema watu yote na bakupigana nabe habapiganake balikufia mujangwa. Ambia mwenzako haiko tu Joshua na Caleb njo baliingia, kuko wengine wenye jina zao hazijulikani. Huyo njo kwa tusomea baba, ni kweli ni bongo?
Ni kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Musa anakonseye Mungu mpaka Mungu anasikia shauri. Unaona kama Musa akakuwa sasa vile anakuwa mwenzake, basi we Mungu ulishaambia Musa nimekufanya Mungu, Si atakuwa sawa sawa na wewe. Akaanza jicomparer na Mungu. Kisha kwa tulisoma Musa anaongea na Mungu, biko na Mungu Musa anaambia Mungu, nifundishe njia zako nikujue. Kutoka 33 mstari wa 11 kuendelea. Nifunze njia zako nikujue mzuri. Maki ulishanifanya wewe, ulishanifanya rafiki yako, lakini si ya kujuaka. Na juu nikujue ifo unioneshe sura yako. Njoo Mungu akamwambia umepata neema machoni pangu. Nilombe kyote kenye unataka ndakupatia juu umepata neema. Musa akasema occasion hii. Mimi nakuwaka Mungu lakini siyaona mwenzangu Mungu. Nioneshe leo utukufu yako, nioneshe sura yako. Sa Mungu alisikia vya nikuoneshe sura. Mungu akabaluka Musa. Akamwambia Musa, mimi nafanyizia neema mwe mimi napenda, na muhifadhi ni muhifadhie, ninaye muhifadhi, na mrehemu ninaye mrehemu. Mungu acha vile. Umeniambia nimepata neema kwako, sina tena neema. Kisha Mungu akaongeza, hauwezi ona sura yangu na uendelee ishi. Musa duru akanyamanza. Mungu akamwambia bie, mtu hawezi ona sura yangu na aendelee. Mie njoo Musa ningemwambia sikuete na mtu, ulishanifanya Mungu. Kisha Mungu akamwambia, lakini maombi unaniomba ndaitimiza kipande. Ndapita, ndatangaza utukufu wangu. Wakati ndakuwa niko napita, mkono yangu itakutia katika ufa wa mwamba. Kisha saa mkono na kuzuia usinione, ndakuya kuacha unione mgongo, lakini usinione sura. Sitaki Mungu akupatie majibu ya mgongo, akupatie majibu njoo ya sura. Mgongo ni confusion, mgongo ni confusion. Hata uone mtu kumgongo hauwezi jua ni nani. Unajuaka mtu sio unaona sura yake. Sitaki Mungu akupatie majibu mgongo, akupatie njoo majibu sura kwa jina la Yesu. Mungu akapita, bakatia Musa mulijiwe. Sasa Mungu alipita, Mungu akamwambia ona sasa mgongo. Musa akaona mgongo, akabakia na jibu ya kipande. Na Mungu akakia akaua Musa. Sasa Mungu anaua Musa. Mungu yeye peke ndio aliua Musa. Na yeye peke akamuzika mshene ya Moab. Wakati anamuzika, Yuda na kia tuambia aseme Mikaela akachomoka apiganie mwili ya Musa. Shetani naye akasema ifo nifunge Musa nimtie kwa minati ya wengine. Mungu akapoteza Musa. Kesi yangu ni hii sasa, Mungu unaima Musa sura yako, lakini unafurahia maiti yake juu ya nini? Sijui kama tuko pamoja. Unaima Musa kumuonesha sura, me unabeba maiti yake uifanye nini? Tusikue sa Mungu kubili. Tusikue na imani kisha sasa mtu anakufa njoo tunaonesha alikuwa wa valeur. Kuko watu wanapenda mtu sana kufa. Mesa alikuwa mzima bakumuonesha upendo. Tabia mubaya ile. Mungu pardon ulifanyaka fo. Ni juu basi unakuwa na raison. Mungu ananiambia sikufaafo nilijua juu ya nini sikuonesha Musa sura. Sababu ni mbili iliacha Mungu aoneshe Musa sura. Ya kwanza, Mungu hawezi kupatia jibu we peke na anaona jibu yenye unalomba itakuwaka ya watu yote. Kuko vyenye tunalomba Mungu anatuima haiko juu hataki tupatia, lakini anaona watu batakula kuzile baraka habayafika. Omwazi weke mpaka siku watu wanafika njo zile baraka zinashuka sasa. Mtu matasema njo kusema nini? Musa alipenda aone sura ya Mungu. Me Mungu akamuima sura yake juu wakati ya Mungu kufika kudunia watu waone sura yake ilikuwa haiyafika. Sura ya Mungu ni Yesu.
Mulikuwa hamjue? Sura Yohana 1:18 na visema yeye ni picha ya Mungu asiyeonekana. Njoo Yesu ule ni sura ya Mungu asiyeonekana. Sasa Musa ukiambia Mungu akuoneshe sura, manake unaambia Yesu akie kudunia na wakati yake kufika haiyafika. Yesu hata kia kufia Israeli tu, atakuya kufa juu na sie wenye tuko hapa na kivale sai tuamini yake. Sasa akionekana kwa Musa, misio ya kuokoa dunia inaisha. Kuna vitu vingine Mungu atupatie ni juu wakati haiyafika. Kuwa na subira, chunga wakati wa Bwana ikifika, hakuna mwenye atazuiza majibu ya Bwana kwa maisha yako. En plus muelewe, kama Mungu alifanya Musa Mungu, me hapa sana muhimu sura namuonesha hata nikupa jina ya Mungu, hauko Mungu ya kweli. Msisome Biblia Mungu alimwambia mimi nakufanya Mungu mbele ya Farao, hapana mbele ya wengine wote. Na akumwambia sikufanye Mungu mbele yangu, uko Mungu mbele ya Farao, hapana mbele yangu mimi. Maana yake nini? Mungu alimuima sura yake juu anajua mtu akiona Mungu, kila kenye mtu aliona kinabakia mu akili yake. Muniambie nani mwanawezi eneza Mungu mu akili yake? Jinsi tuishaonana hapa, hata tupitishe miaka 20 tukionanaka tutaambia tulionanaka wapi? Tutaulizanaka. Sasa Musa angeona Mungu angemumetrize mkichwa. Alors que akili ya mtu haiwezi bana Mungu mkichwa yake. Njoo Mungu akamuima. Na njoo vile Musa akakufa. Me alikufa na jibu ya kipande, hayapata majibu. Mtoto wa Abrahamu, mtoto wa ahadi Isaka. Mwanzo 22 biko naenda muua Isaka kumulima Morija. Katikati ya mlima mtoto anaona haone clear, anaona biko na makuni, biko na moto na biko na kisu. Kaambia babake, papa, babake asema, mtoto wangu sema, mimi naona moto na mimi naona makuni, mimi naona kisu. Mwana kondoo iko wapi? Baba yake akamtia moyo akamwambia, mwanangu, juu ya mlima Mungu ataleta mwana kondoo kwa ajili ya sadaka. Hapana katikati ya mlima. Or mupla ya Mungu sadaka yenye watatoa ni Isaka. Sasa Mungu apende sadaka ya kusema. Sasa kondoo ilisema, mwana kondoo iko wapi? Mungu akasema kondoo ya kusema na biko nenda itoa, siitaki hii. Njoo akajitafutia kondoo ingine yule ya mlima. Hata mkutolea Mungu siongee na sadaka yako. Kama uko Abrahamu siongee na Isaka, atakukimbia. Heureusement Abrahamu alikuwa na hekima. Abrahamu angeambia Isaka kumulima, wewe njoo kondoo, haki. Isaka angekimbiaka. Tuko pamoja? Me Mungu baba yake na Isaka akamwambia kule yulu ya mlima Mungu atajipatia mwana kondoo. Juu Isaka alimwambia mwana kondoo iko wapi? Normalement babake kama kondoo ingekuwa angemwambia mwana kondoo wa Mungu huyu, tazama. Isaka akakia pona pale, lakini Isaka akakufa na hakumuonesha mwana kondoo. Yulu ya mlima Mungu akuleta mwana kondoo, akaleta kondoo dume. Or kondoo dume ni baba yake na mwana kondoo. Bélier njo mzazi wa mwana kondoo. Isaka akakufa naye jibu yake haikukuwaka. Musa naye sali kiasi tunaona kama balimuonesha yeye kipande ya jibu. Siku zikapita. Kukapita miaka 100, hapana 100, 1500, 1500 ans. Yesu akakia kudunia. Zamani Musa alishushiaka watoto ya Israeli mana mjangwa saliomba Mungu. Israeli bakakula mana, lakini habakujua mana ni nini. Mnajua kama mana ni question, ye haikuwa na response. So nasema maana, sema na mie mana. Ikusema mana njo kusema nini hii? Ni swali. Tupatie Yesu makofi mazuri. Israeli banakula mana.
Sabi kwa ikula banasikia butamu, wanasema nini hii? Njoo mana make manu njoo mana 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 banaikula mana, haiko mana ya Kinyarwanda ya mana Mungu, hapana. Mana make nini hii? Ni swali yenye haina jibu. Sasa Yesu alikuya akakuwa jibu swali ya watoto wa Israeli mjango. Israeli, Yesu anawaambia baba zenu walikula mana jangwani lakini walikufa. Mimi ndiye mana niliyoshuka kutoka mbinguni. Maana ile question ya Israeli nini hii? Njo Yesu njo jibu ku swali ya watoto ya Israeli. Nilitaka niambie mtu moya, unataka ujibiwe, Yesu njo jibu ku kila maombi yote yenye unapaswa omba. Niko naenda malizia. Yesu anabatizwa na Yohana. Mkumbuke Isaka alikufaka bila jibu. Me wanamfunga kuzimu. Mnakumbuka ile siku ya kifo ya Lazaro na ya Yohana? Wote si walikuwa wanafungiwa fasi moya. Sasa Yohana anakaribisha Yesu. Sasa iko nabatiza watu, anaona Yesu akaona jibu ya Isaka hii inakuya. Isaka aliulizaka wapi mwana kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketeza? Babake alipaswa mwambia tazama mwana kondoo. Hasa Yohana akaleta jibu ya Isaka akasema tazameni mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za ulimwengu. Yesu anakuwa jibu ya Isaka, lakini Isaka hakuwa tena kudunia. Njoo ba mingi mu makanisa. Siku yenye Mungu alileta jibu yako njoo lienda waya waya. Shetani amefunga wa mingi sana. Siku hazikupita wakaua Yohana, kichwa kakatiwa, akashuka naye kule. Wakakutanana na Isaka. Sasa wanakutana na Isaka, Yohana na Isaka anamwambia kijana Yohana, habari mzuri vye. Nilisikia sewe njoo leta jibu yangu ya mwana kondoo. Mbona hauiniletee huko? Sasa nimemwacha nilikufa na mimi hakunihangaikia hata. Wagoliati wote walikuwa kule wakakuwa na cheka. Nyinyi mnaweza kuwa naomba Mungu mpaka mnafungiwa na sie huku habajibi yake vraiment. Siku moja Yesu anapanda Golgotha. Mkumbuke ifale banajibilia Isaka yulu ya mulima, njoo babake alimwambia Mungu atajipatia kondoo juu ya mulima. Yesu sasa iko kumulima ya Golgotha. Sasa zile fenomene ine zilifanyikaka. Fenomene ya mwisho saa yenye makaburi zilifunguka, mili ya watakatifu ikatoka. Ilitoka, Isaka naye alikuwa ndani. Akaona Yesu yulu ya mulima. Maana anatambia watu, mnakumbuka nilikuwa na besoin kuona mwana kondoo. Njoo akamwambia kondoo ile yenye uliulizaka. Maana Isaka akaona jibu ya tangu mwanzo 22 alikuwa anaichungaka. Anakuya ipatia mu Mathayo 27 mstari wa 52. Ata uliombaka maombi haikufaki, maombi haiozaki. Mwenye aliombaka kuko siku ataishi ile maombi yake. Sitaki ukufake njo ufufuke juu ishi majibu ya maombi yako, lakini juu tuko mwakati ya neema, Jehova nionee huruma, ajibie lolote ulimuomba. Kuko mwenye iko hapa ishafanya miaka 20 anaombaka Mungu. Ulishafanya miaka 10 naombaka Mungu. Hitaji ni ile ile. Magharibi ya leo Mungu wa hii madhabahu akupatie jibu kwa jina la Yesu. Sasa swali yangu ni hii, Musa alikuwa na besoin ya sura ya Yesu, plutôt ya sura ya Mungu, hayaionaka. Mungu akamuonesha mgongo. Yesu anataka panda Golgotha, mbele ya pande akakamata wanafunzi yake 12, wanafunzi tatu, Petro, Yohana na Yakobo, akawaambia twende omba. Bakapanda kumlima wa Gilboa. Sasa anafika mlima wa Gilboa, Biblia inasema Yesu akajitenga nao kidogo, bote biko kumlima, bakaanza omba. Petro, Yohana na Yakobo bakalala. Yesu sasa iko naomba, aseme utukufu ya Bwana ikazunguruka ile mlima. Mkumbuke Musa aliomba aone sura ya Mungu muutukufu.
Sasa utukufu ikayala mulima. Wakati inayala kukatokea sura mbili. Musa akachomoka, Elia naye akachomoka. Musa akakuwa kudroite, Elia akakuwa kugauche. Biblia haiseme balibakia kimya, se bakakuwa biko na jadiliana. Ile kuongea manake Yesu iko naambia Musa, uliniambiaka unapenda uone sura yangu, angalia hayo sasa, mie huyu nione sasa. Aya, magharibi ya leo vyote vyenye uliombaka Mungu hautaviona kwa mbali, utaviona karibu yako, karibu yako, karibu yako. Maana Mungu aliima Musa sura ile wakati jonge muoneshayo, Musa angeionea kwa mbali. Wakati muda ilitimia, Musa akaona sura ya Mungu karibu yake. Nataka na wewe majibu yako isikuwe mbali na wewe, ikuwe karibu yako magharibi ya leo. Naomba muujiza wako ikuwe karibu yako magharibi ya leo. Ushuhuda wako ikuwe karibu yako magharibi ya leo. Safari yako ifunguke magharibi ya leo. Bisikuwe tena vya mbali. Sema na mie, bikuwe karibu Baba. Rudilia, Mungu nitie karibu yangu. Mwenye anasema vile muujiza ikuwe karibu yake kwa jina la Yesu. Niko natabiria mtu moya mwenye baliandalia muujiza mu 2030, hii 2023 uishi ile muujiza kwa jina la Yesu. Hii 2023, narudilia, hii 2023 ishi ile muujiza. Jipige kifua useme ndaishi. Musa naona sura. Nisikilize, kama Mungu alijibia Musa magharibi ya leo na wewe akujibie. Bisikuwe tena vya mbali. Niko na kokota vya vilikuwa mbali na wewe, vikukaribie, vikusogelee, vikuwe karibu yako kwa jina la Yesu.
Hey. Yeah, Baba. Jina la Yesu.
Niipasule nisiipasule?
Pasula.
Musa alikiyafanya, Musa alikuya, lakini Elia alikiyafanya nini?
Hallelujah.
Elia yeye alitumikia Mungu, lakini hakuomba Mungu aone sura yake. Tena kama ulikuwa hamjue, Musa na Elia hawayakutananaka. Banakutanana siku yenye Musa na kiaishi majibu ya maombi yake. Sa Mungu atakujibia, utaingiza wengine behabakulombako, utabaingiza mubaraka.
Amen.
Wewe uko na kuya kui seminaire, jamaa yako haiko na kuya. Sa Mungu atakutendea, nabo bataishi ushuhuda. Narudilia, Mungu akutendee mpaka na bangine behabayaombaka baone ile muujiza kwa jina la Yesu. Ambia jirani, habitaishia kwako, wengine bataprofite juu yako. Mungu wa mzee Mathayo akuingize wewe na jamaa yako mubaraka kwa jina la Yesu. Akuingize wewe na familia yako mubaraka kwa jina la Yesu. Musa alikuwa kuume, Elia alikuwa wapi?
Kushoto.
Nilete ufunuo ya unabii. Yesu alikuwa wapi? Katikati. Musa huku. Or Musa ni mwalikufaka, lakini Elia hakukufaka. Elia alipanda mbinguni mzima. Musa yeye ataenda mbinguni na alikufaka. Yesu iko katikati. Maki iko naambia Yesu, ukikuwa katikati ya mwenye aliishi na mwenye alikufa, hata batakuua Golgota, hautabakia mubafu. Utapanda gisi Elia alipandaka. Haunisikie. Elia nguvu zake ni moto. Musa nguvu zake ni mai. Or dawa ya moto ni mai, na dawa ya mai ni moto. Hamunisikii? Dawa ya moto ni mai. Ukimwangia mai mumoto, moto inazimika. Na dawa ya mai ni moto. Ukitia mai yulu ya moto, mai inachamuka. Maana yake nini? Yesu kukua katikati ni kutaka onesha hata bakuzamishe aye hautazama, utatembea yulu. Au niseme kama moto ni mateso, hata utateseka aye, Musa jiko na mai itamaliza mateso yako. Mungu siku atakujibia, atakuwa anafanya beba anataka kutesa, anakuletea beba atakumalizia mateso na unaendelea na kufika mbali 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 zaidi. Tunapoomba
Omba.
asikia, Anajibu ye Baba, tunapo asiki maombi, tunapoomba, tunapoomba Yahweh
Asikia, anajibu.
anajibu, tunapoomba
Tunapoomba, asikia maombi yetu.
asiki mao, usikiae, usikiae mao, ajibuye, ajibuye
Usikiae maombi, ujibuye kwa moto.
Baba
Bwana mwaminifu,
Yahweh mwamini, ujibiae mao,
usikiae maombi,
ajibuye kwa moto
jibuye kwa moto.
Bwana ihe umwami.
Bwana mwaminifu,
Oh, yupo, yupo Mungu mbinguni,
yupo Mungu mbinguni asikiae maombi yetu.
mao yupo Baba
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
ayajibu shandalabo tunapo
Tunapoomba asikia, anajibu.
awe asikia anajibu,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
he asikia mao. Muide minite nimalizie hapa tuombe. Wakati Petro analamuka akasogelea Yesu akamwambia, Bwana, naona ni heri au ni vema tukae hapa na tujenge vibanda vitatu, kimoja kwa ajili yako, kingine kwa ajili ya Musa na kingine kwa ajili ya Eliya. Napenda vyenye Petro alisema. Hakusema tuanzie kwa Musa, kwa Eliya, kisha kwako. Lakini alisema kimoja kwa ajili yako, kingine kwa ajili ya Eliya, kingine kwa ajili ya Musa. Na Petro hakusema se naye bamuchilie yake. Jo alijua kwenye Yesu iko na mimi napashwa kuwa pale. Majibu saa itafika, wa kwanza ukuwe natia mu maisha yako ni Yesu. Vingine vikuye nyuma, lakini wa kwanza Yesu njo mwenye atukuke kwanza. Ukitanguliza Yesu, ba Musa batakuya na ba Eliya banakuya baadaye. Yesu atangulie njo bengine baingie mu byako. Lakini batu bakitangulia kisha utie Mungu nyuma, vitu vinashindikana. Ambia jirani kuwa natia Yesu mbele. Ba mingi balishindwa juu balianza na watu kuliko baanze na Mungu. Kama Mungu atajibu maombi iliyokawia, tanguliza Yesu, alafu ataleta vitu vingine. Mungu atubariki magharibi ya leo na atutendee.